Niseme kwa kuchaguliwa kwangu kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, malengo ninayojiwekea kwanza kabisa ni kuunga jitihada za mwenyekiti mkono ambazo anazo kwa kuona kwamba amani na utulivu iliyopo katika nchi yetu inadumishwa. Hilo ni moja ambalo nakusudia kuliona kwamba nitashughulika nalo kama katibu mkuu. Lakini jambo la pili ni kuona kushirikiana na wenye viti wetu wa mikoa yote ya Tanzania, kuona hata ile mikoa ambayo haijaweka viongozi bado, kwamba tutahakikisha kwa mapema tutaifikia hiyo mikoa ambayo haijafikiwa, na kwa kipindi kifupi sana tutahakikisha tumeimarisha jumuiya ya maridhiano katika wilaya zote katika nchi yetu. Malengo yetu ni nini? Ni kuona kwamba tunakuwa mkono wa kushirikiana pamoja na serikali, sisi kama viongozi wa dini mbalimbali, ili tuweze kudumisha amani na utulivu uliopo. Hayo ni sehemu ya malengo ambayo kama katibu mkuu ninajiwekea kuona kwamba nitashirikiana pamoja na mwenyekiti wangu, makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu, tuone kwamba tunaweza kufanya hivyo.
Mimi kubwa ambalo nitakalolifanya ni kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano kwa uzito ambao waliouchukua kusafiri toka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa jumuiya yao. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba wanainusuru jumuiya yao. Jumuiya ilikuwa ikiyumba, jumuiya ilikuwa haiendi vizuri, jumuiya ilikuwa ikilalamikiwa sana, lakini hatimaye jana tarehe 29 wanajumuiya wenyewe kupitia mkutano mkuu wameifanya maridhiano kuwa mpya. Tumekuwa na jumuiya ya maridhiano iliyo mpya. Nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, lakini pia niwashukuru kwa imani kubwa ambayo walionionyesha ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa taifa wa jumuiya hii kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Mimi na wenzangu, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wajumbe wengine, hata wale ambao waliochaguliwa wa mikoani kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba wanakaa kwa muda wa miaka 5 na wanakaa kwa amani. Ule utaratibu wa kuwa mtu sasa hajiamini kwamba leo yupo kesho hayupo, hapana. Katiba zinawalinda kukaa kwa amani kwa muda wa miaka 5 kwa kufanya kazi, ila mtu atakapofanya vinginevyo kwa maana ya kuvunja maadili au kuvunja katiba, hiyo itampelekea mtu nafasi yake kuwa mashakani. Lakini vinginevyo kila kiongozi ambaye aliyechaguliwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Ama wale ambao walioteuliwa na kamati kuu wanakaa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo jumuiya hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani jana kwamba ni jumuiya muhimu sana. Ilikuwa na mapungufu, lakini mapungufu hayo sasa tumeyarekebisha. Tunaendelea kuyarekebisha kuhakikisha kwamba jumuiya hii inaendelea kuishi na kuisaidia serikali yetu. Malengo ya jumuiya hii ni mengi na ni mazuri na ni makubwa, ambapo Watanzania wakiipokea kama ilivyo, bila shaka Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania itaendelea kuwa na umoja wa kitaifa wenye nguvu. Tanzania itaendelea kuwa na mahusiano yaliyoimarika kati ya wanadini, lakini Tanzania pia itaimarika katika kuhakikisha kwamba migogoro tulionayo, nchi hii ina migogoro mingi sana. Kuna migogoro ya wakulima na wachungaji na wafugaji.
Kuna migogoro ya watu mbalimbali. Jumuiya yetu kwa mujibu wa katiba yetu tunashughulikia pia migogoro. Kwa hiyo kama itaimarika, tutaisaidia sana serikali katika migogoro mbalimbali. Ni jumuiya nzuri ambayo Watanzania tuipokee na tuendelee kuwa na imani nayo kwamba lengo letu kubwa ni kutoa mchango wetu kwa ajili ya Watanzania.